Chuo Kikuu Kampasi ya Njombe kinataraji kuanza kujengwa mkoani Njombe mapema mwaka 2024 katika eneo la Njombe Sekondari, ujenzi ambao umetengewa fedha kiasi cha shilingi milioni 18 ambazo ni mkopo kutoka Benki ya Dunia na utakamilika ifikapo mwaka 2026. Mratibu msaidizi wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi Dr. Evaristi Mtitu na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka wametoa taarifa za kuanza ujenzi huo kwenye kikao cha ushauri wa maendeleo ya mkoa wa Njombe.
Mradi huu ni wa miaka 6, 2021 na 2026. Chuo kinatakiwa kiwe kimesimama, kinafanya kazi. Na niwaambie tu kwamba 2025 tunapoenda kwenye uchaguzi, tumehimiza taasisi nufaika na mradi huu zihakikishe mradi umekamilika. Tu kupeleka fursa za elimu ya juu kwenye mikoa iliyokosa hizo fursa, lakini kupitia uwepo wa hivi vyuo vya elimu ya juu kuna faida kadha wa kadha zitajitokeza. Kwa mfano, uboreshaji wa miundombinu mbalimbali, lakini pia biashara za watu wanaoishi mazingira yale, lakini kilimo. Kwa mfano mkoa wa Njombe, niombe tu kusisitiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia kampasi ambayo tunatamani hata kesho ianze kujengwa kwa sababu inatengewa fedha tayari. Atasema makamu mkuu wa chuo hapo, dola milioni 8 si nyingi hizo, na ni kwa kianzio. Mwezi Mei mwakani tunafanya kitu tunaita tathmini ya kati ya utekelezaji wa mradi tukiwa na wenzetu wa Benki ya Dunia. Moja kati ya matarajio ni kuomba additional financing, tutapata. Kwa hiyo nina imani tutaendelea kuongeza. Kikubwa kuliko yote, tunaomba ushirikiano wa mkoa, tunaomba ushirikiano wa wananchi ili UDOM wasikwame. Mradi huu ni wa miaka 6, 2021 na 2026. Chuo kinatakiwa kiwe kimesimama, kinafanya kazi. Na niwaambie tu kwamba 2025 tunapoenda kwenye uchaguzi, tumehimiza taasisi nufaika na mradi huu zihakikishe mradi umekamilika ili mama aingie kwenye uchaguzi akiwa kifua mbele. Kwa maneno haya machache, naomba niishie hapa. Asante sana.
Ili campus iweze kufanya kazi, ni lazima tuwe na madarasa na kumbi za mihadhara, ni lazima tuwe na majengo ya utawala na ofisi ambazo wanataaluma wetu na viongozi watakaa. Lazima tuwe na maktaba kulingana na aina ya program tutakazoanza nazo. Lazima tuwe na maabara, lazima tuwe na malazi wanafunzi, lakini kwa kuanzia.
Viongozi wa mkoa wa Njombe wakiwemo wabunge na wenyeviti wa halmashauri wamepokea kwa furaha taarifa hizo za kujengwa kwa chuo kikuu mkoani Njombe, huku wakisisitiza kozi za kilimo na biashara kupewa kipaumbele.
Niona hiyo ari ya wazi kabisa, na kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri yetu, sisi wana Njombe, kwa maana ya halmashauri ya Njombe, na mimi kama mbunge wa eneo hili, sisi tulishatenga haya maeneo na tulishakuwa tayari, mtakapopiki tunasema hapo hapo. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Njombe, naongea kama kwa niaba ya halmashauri, mimi naongea kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe, tunaridhia without any reservation hayo maeneo mawili yaweze kuchukuliwa na mwanze kazi kwa haraka sana. Lakini niwaombe vile vile, mwisho kabisa, najua tuna kazi ya kuangalia hizi programs na nyinyi wataalamu mtatuguide zaidi, lakini sisi tutawapa comments. Mbunge mwenzangu ameongelea eneo la uvuvi. Ni kweli wiki tatu zilizopita mimi nilipata nafasi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo na Uvuvi kutembelea nchi ya Spain kujifunza, na eneo tulilokwenda kuangalia ni uvuvi, uongezaji wa thamani kwenye maeneo ya uvuvi ni eneo kubwa sana, potential ni kubwa sana, na kwa kweli mmetaja maeneo mengi, na mimi nakubaliana na yeye kwamba na lenyewe tuliangalie. Mengine karibu yote mmeyakava, lakini niwaombe vile vile, Mwisho wa siku, kilimo, uvuvi, mifugo, mwisho wa siku mtu anataka apate kipato. Kwa hiyo bottom line ni biashara. Kwa hiyo niwaombe sana, focus kubwa kwenye kozi zote, mwisho wa siku lazima tusisahau, umetaja, natoa tu msisitizo, biashara, ujasiriamali. Maana najua kwenye biashara pale shida kubwa ya wafanyabiashara wetu ni akili ya, sijui Kiswahili nini, lakini numerical, na hasa financial numerical ni tatizo kubwa. Yaani mtu anaweza kuwa anafanya biashara lakini kujua kama anapata faida au hasara ni ngumu. Yaani anafanya biashara lakini hajui kama anapata faida au hasara. Na ndio maana hata ugomvi unakuwa mkubwa sana na TRA. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye eneo la financial numerical ikate across, kama vile ambavyo inakata across TEHAMA. Maana sasa hivi TEHAMA hatuongelei, it's a necessary requirement.
Mheshimiwa Rais alipokuja hapa Njombe, moja ya mambo ambayo wazee waliomba ilikuwa mojawapo ni chuo kikuu. Naomba nao tuwapigie makofi kwa kweli. Sasa nirudi katika maana ya tamko rasmi hili la leo, kwa kuwa mkuu wa mkoa mwenyewe umeongoza leo, hakuna ile hali ya kusema tofauti, maanake ni kuafiki na kuweka sementi kidogo ili kuhakikisha jambo liende sawa. Ninaungana nawe kwamba kwa maeneo haya mawili, eneo la kwanza ambalo ni la Njombe jirani na Njombe Sekondari, na eneo la pili ambalo liko Ihalula katika kata ya Utalingolo lenye ekari 320. Sisi kama halmashauri maeneo haya yote tunayatoa kwa mikono myeupe kabisa. Juu ya kwamba wanaanza anzeje ujenzi, wanaanzia wapi, hili ni jukumu ambalo tunawaachia UDOM kwa utaratibu wao ili waweze kuanza huo ujenzi. Lakini kwa kuchukua haya maeneo yote mawili, maana yake tunaangalia mbele zaidi kwa upanuzi wa chuo ili kiweze kukidhi haja na hasa hasa masomo ambayo tumeyasikia hapa yatakayofundishwa, kwa sababu ni neema kwanza kwa vijana wetu ili waweze kuja kuelimika, kwa sababu mkoa wetu wa Njombe ni mkoa wenye sifa ya kilimo na ufugaji.
Vipato kwa wananchi. Hiyo kozi ya kuongeza thamani kwenye mazao ya misitu na mazao mengine nimeifurahia sana. Hata hivyo nilikuwa naombi kule Ludewa tuna Ziwa Nyasa ambalo liko kwenye mkoa wa Njombe na tuna kata 8, kata ya Lumbila, kata ya Kilondo, kata ya Lufuma, kata ya Lupiku, kata ya Iwela, kata ya Manda na kata ya Luhulu. Bila kusahau kata ya Makonde. Kata hizi zote zina wananchi ambao ukiwaangalia kwenye sensa utaona wanafika kama 34,000. Ajira yao kuu ni Ziwa Nyasa, lakini bahati mbaya sana ziwa lile linatumika kama swimming pool na njia ya usafiri. Kwa hiyo naomba ufikirie kuanzisha kozi zinazohusiana na kuzalisha vifaranga vya samaki, hatcheries, kuzalisha zana zile za ufugaji wa samaki ndani ya ziwa, fish cage, ufugaji wa samaki ndani ya ziwa kwenye mabwawa. Hii itasaidia pia kukabiliana na tatizo la udumavu kwenye mkoa wetu wa Njombe. Na rafiki yangu Sagasaga naye kutoka Mokoni, sijui yuko wapi, naona ametoka kidogo. Kwa hiyo naomba sana mchukue hilo. Nimesikia uvuvi eneo la, nimesikia mifugo, ila eneo la uvuvi sikusikia.
Ujenzi huu wa chuo kikuu cha Dodoma kampasi ya Njombe unajibu maombi ambayo yalitolewa na wazee wa mkoa huu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara mkoani Njombe mwezi Agosti mwaka 2022.
Sasa kwenye jambo hili sisi wote ni lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Ni lazima kwenye jambo hili, kwa sababu kama sio yeye, tukumbuke kwamba sisi kwenye lile dirisha hatukuwemo. Kwenye mageuzi ya elimu ya juu ni pamoja na kukubali mradi ambao ulipeleka vyuo vya elimu ya juu kwenye mikoa pembezoni